Breaking news kutoka Global TV Online.
Habari zilizotufikia hivi punde ni kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli amewafuta kazi mawaziri wawili, aliyekuwa waziri wa viwanda, biashara na masoko Charles Mwijage na waziri wa kilimo Dr. Charles Tizeba. Katika mabadiliko hayo, Mheshimiwa Magufuli amemteua Mheshimiwa Japhet Hasunga kuwa waziri wa kilimo. Kabla ya uteuzi huo, Mheshimiwa Hasunga alikuwa waziri wa maliasili na utalii. Pili, Mheshimiwa Rais Magufuli amemteua Joseph George Kakunda kuwa waziri wa viwanda na uwekezaji. Kabla ya uteuzi huo, Mheshimiwa Kakunda alikuwa naibu waziri ofisi ya Rais, tawala za mikoa na serikali za mitaa, yani TAMISEMI. Tatu, Mheshimiwa Rais amemteua Constantine John Kanyasu kuwa naibu waziri wa maliasili na utalii kuchukua nafasi ya Mheshimiwa Hasunga aliyeteuliwa kuwa waziri wa kilimo. Nne, Rais Magufuli amemteua Dr. Mary Macheche Mwanjelwa kuwa naibu waziri ofisi ya Rais, Management ya utumishi wa umma, utawala bora. Kabla ya uteuzi huo, Dr. Mwanjelwa alikuwa naibu waziri katika Wizara ya Kilimo. Tano, Mheshimiwa Rais amemteua Mheshimiwa Mwita Mwikwabe Waitara kuwa naibu waziri katika ofisi ya Rais TAMISEMI kuchukua nafasi iliyoachwa wazi na Mheshimiwa Kakunda ambaye ameteuliwa kuwa waziri wa viwanda, biashara na uwekezaji. Sita, Mheshimiwa Rais amemteua Mheshimiwa Innocent Lugha Bashungwa kuwa naibu waziri wa kilimo. Mheshimiwa Bashungwa anachukua nafasi ya Dr. Mwanjelwa aliyoteuliwa kuwa naibu waziri ofisi ya Rais, Management ya utumishi wa umma na utawala bora. Taarifa Ikulu inasema uteuzi wa viongozi hao umeanza leo tarehe 10 Novemba 2018 na wateule wote wataapishwa Jumatatu Novemba 12 saa 3 asubuhi katika viwanja vya Ikulu jijini Dar es Salaam. Wakati huo huo, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ametengua uteuzi wa mwenyekiti wa bodi ya korosho Tanzania Mheshimiwa Mama Anna Abdallah na kuivunja bodi hiyo kuanzia leo Novemba 10. Kwa habari zaidi usikose kufuatilia Global TV Online kila wakati.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.